Mwenye hatima. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba kila mtu katika maisha ana ndoto, anatamani kufika wapi. Lakini hizi ndoto kwa namna moja ama nyingine, ukaona njiani kuna nini na huko unakokwenda kuna nini na ulikotoka kuna nini. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hatuwezi kurudia, ndio maana nakwambia pole, maana muda wenyewe hautoshi wa kurudia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kama umewaona waliokuwepo, basi unaweza ukapata kitu kutoka kwao kwamba tumejifunza nini. Sasa leo ndio tunamalizia kabisa kusema, kwa sababu tulisema karibu wote tuko njiani, si ndio mliokuwepo eh? Wote tuko njiani. Kama umefika kwa sehemu moja, umefika kwenye hatima yako, jambo la pili linakuja tena. Yaani maadamu unaishi duniani hakuna wakati utafika. Labda ukitoka duniani ndio utakuwa umefika, lakini maadamu upo utamaliza mwendo huu, alafu safari moja wanasema huanzisha nyingine, unaanza tena nyingine. Kwa hiyo kuna mahali ambapo tunaanza, kuna mahali tuko njiani, kuna mahali tumefika. Sasa leo nilitamani tuangalie jambo moja, usinipunguzie mwendo. Bwana Yesu asifiwe. Usinipunguzie mwendo. Yaani hapo mwenzako niko njiani, mwambie jirani yako mwenzako niko njiani. Kwa hiyo usinipunguzie mwendo. Bwana Yesu asifiwe. Ninasikitika kwa yule sasa ambaye hajajua huko njiani, yani tulisema kuna nini. Nikikwambia kidogo, tulisema huko tunakotoka pana uzuri wake na pana ubaya wake. Lakini uzuri wa tunakotoka mara nyingi ni uzuri wenye hasara. Ni uzuri wenye hasara. Wana wa Israeli walikumbuka nyama, wakasema nani atupe nyama tule? Maana kule tulikotoka kulikuwa na nyama, kulikuwa na samaki, kulikuwa na matango, kulikuwa na vitunguu, kulikuwa na vitunguu swaumu. Lakini wakasahau kwamba walikuwa wakila vitunguu swaumu na wanafyatua matofali bila kupewa nyasi, bila kupewa chochote, na wanaambiwa idadi ya matofali haitapungua. Hilo walisahau, ila walikumbuka nyama. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ulikotoka inawezekana kweli kuna nyama, kuna samaki huko duniani. Lakini tukasema njiani kuna ugumu, kuna vita njiani. Njia hii sio rahisi. Njia hii ya wokovu sio rahisi. Njia yoyote ya mafanikio sio rahisi. Na kila mtu unayemuona amefanikiwa, kuna mahali pagumu alipita ndipo akafika hapo alipo. Lakini tukaona huko tunakokwenda ni pazuri kuliko huko tulikotoka. Lakini njiani hapa sasa kuna ugumu. Sasa ndio maana nasema tunapokuwa hapo njiani kwenye huo ugumu, tunapokuwa hapo njiani kwenye hayo majaribu, kwenye hayo mapito, umwambie jirani yako usinipunguzie mwendo. Sema tena, usinipunguzie mwendo. Tutasoma kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 4. Wafalme wa Pili sura ya 4. Ukipenda baadaye unaweza kuanzia mstari wa 8 mpaka wa 37, lakini mimi kwa ajili ya muda nitaanzia mstari wa 18 mpaka 28. Huwa napenda kusomewa ikiwezekana, anayepata naomba asome. Wafalme wa Pili sura ya 4. Kama tunaweza tukapata maiki tafadhali. Bwana Yesu asifiwe.
Soma kwa neema ya Kristo. Hata yule mtoto alipokuwa, ikawa siku moja alitoka kwenda kwa baba yake kwenye wavunao. Akamwambia baba yake, kichwa changu, kichwa changu. Naye akamwambia mtumishi wake, mchukue kwa mama yake. Akamchukua akampeleka kwa mama yake, naye akakaa magotini mwake hata adhuhuri, kisha akafa. Mamaye akapanda juu, akamlaza juu ya kitanda cha yule mtu wa Mungu, akamfungia mlango akatoka. Kisha akamwita mmewe akasema, tafadhali uniletee mtu mmoja wa watumishi na punda mmoja, ili nimwendee yule mtu wa Mungu kwa haraka, nikarudi tena. Akasema, kwa nini kumwendea leo? Si mwandamo wa mwezi wala Sabato. Akasema, si neno. Akatandika punda, akamwambia mtumishi wake, mwendeshe, tuendelee mbele, usinipunguzie mwendo nisipokuambia. Basi akaenda akafika kwa yule mtu wa Mungu katika mlima wa Karmeli. Ikawa yule mtu wa Mungu alipomwona kwa mbali, akamwambia Gehazi mtumishi wake, tazama Mshunami yule kule, tafadhali piga mbio sasa kwenda kumlaki, ukamwambie, hujambo? Mume wako hajambo? Mtoto hajambo? Akajibu, hawajambo. Naye alipofika kwa yule mtu wa Mungu kilimani, alimshika miguu. Gehazi akakaribia mwondoe, lakini mtu wa Mungu akamwambia, mwache, maana roho yake ndani yake ina uchungu, na Bwana amenificha wala hakunifunulia. Yule mwanamke akasema, je, naliomba mwana kwa bwana wangu? Mimi sikusema usinidanganye? Amina.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunamwangalia huyu mama, huyu ni mwanamke Mshunami ambaye alikuwa amemwandalia mtumishi wa Mungu mahali pa kufikia. Alikuwa amemwandalia mtumishi wa Mungu Elisha mahali, alimwandalia chumba kwamba kila Elisha anapofika pale atakuwa anafikia kwenye hicho chumba. Sasa wakati Elisha ameenda sana, amekaa pale, akaona huduma ya huyu mama ilifaa sana. Akaona huyu mama alivyowajali watumishi wa Mungu, akamuuliza anapungukiwa nini. Na huyu mama hakusema chochote, lakini Gehazi akasema toka tumefika hapa hatujasikia sauti ya mtoto akilia, kwa hiyo hii nyumba haina mtoto. Kwa hiyo Elisha akamwombea huyu mama apate mtoto, na huyu mama akapata mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Huyo mtoto maana yake ulikuwa ni muujiza ambayo huyu mama amepata kutoka kwa Mungu. Lakini kama nilivyokuambia kwamba tunapofika hatima, tunapofika pale tulipokuwa tunaenda tukafika, tufurahi, lakini kuna wakati wa kukumbatia kile ambacho Mungu ametupa. Maana yake mwendo wa kumpata mtoto unaanzisha safari nyingine tena ya kumlea mtoto. Kwa hiyo hiyo nayo inakuwa ni safari ambayo ina njia. Sasa kama kawaida ya njiani nimekwambia kuna magumu, huyu mama siku moja mtoto wake akafa. Akafa mtoto ambaye huyu mama amepewa na Mungu. Sasa huyu mama ananifurahisha kwa sababu alipofiwa na huyu mtoto hakuanza kulia. Yeye alichofanya, alimchukua mtoto akampeleka kitandani kwenye chumba cha yule mtumishi. Alafu akamwambia mtumishi wake kwamba sasa tunaanza safari. Safari ya kuelekea wapi? Ni kwenye hatima, kwa sababu kule anakokwenda ndiko anakotegemea uponyaji wa huyu mtoto ambaye amekufa. Kwa hiyo maana yake huko anakokwenda anatamani aende afike kwa haraka, afike kwa muda uliokusudiwa, asicheleweshwe njiani. Kwa hiyo unaona hapa mstari wa 24, akatandika punda akamwambia mtumishi wake, mwendeshe tuendelee mbele, usinipunguzie mwendo nisipokuambia. Hasa neno lako letu liko hapo, usinipunguzie mwendo nisipokuambia. Huyu mama alijua kabisa huyu mwendesha punda angeweza kupunguza mwendo. Alijua wanaweza wakakutana njiani na misafara, wakakutana na chochote. Kwa hiyo tutakapokutana na kitu chochote, usinipunguzie mwendo nisipokuambia. Maana yake ni nini? Katika njia tunayopita ya wokovu, mahali tunapotoka na kwenda, kuna watu wanataka kutupunguzia mwendo. Kuna vita zinataka kutupunguzia mwendo. Lakini ninatamani mchana wa leo tuangalie kwamba usipunguziwe mwendo na chochote. Na Biblia inasema chochote chenye jina kinasikia. Kwa hiyo hapa tunaposema usipunguziwe mwendo, sio na mtu tu, lakini hata hilo jaribu unalopita lisikupunguzie mwendo. Tusome kitabu cha Nehemia sura ya 2 mstari wa 17 mpaka wa 20. Tutakuwa tunamwangalia mtumishi wa Mungu Nehemia, namna ambavyo tutakuwa tunamwangalia mtumishi wa Mungu Nehemia, namna ambavyo walitaka kumpunguzia mwendo.
Nehemia sura ya 2 mstari wa 17 20, neno la Bwana linasema, kisha nikamwambia, mnaona hali hii dhaifu tulionayo, jinsi Yerusalemu ulivyo hali ya ukiwa na malango yake yalivyoteketezwa kwa moto. Haya, na tuujenge tena ukuta wa Yerusalemu, ili tusiwe shutuma tena. Nikawaeleza habari ya mkono wa Mungu wangu ulivyokuwa mwema juu yangu, pia na maneno ya mfalme aliyoniambia. Nao wakasema, haya, na tuondoke tukajenge.
Basi wakaitia mikono yao nguvu kwa kazi hiyo njema. Lakini waliposikia Sanbalati Mhoroni na Tobia mtumishi wake Mwamoni na Geshemu Mwarabu
Walitucheka.
walitucheka wakatudharau wakisema, ni neno hili mnalolifanya? Je, mtaasi ninyi juu ya mfalme? Ndipo nikawajibu nikawaambia, Mungu wa mbinguni yeye atanifanikisha. Kwa hiyo sisi watumishi wake tutaondoka na kujenga, lakini ninyi hamna sehemu wala haki wala kumbukumbu katika Yerusalemu.
Bwana Yesu asifiwe. Nehemia 4:1-3 nitasoma. Lakini ikawa Sanbalati aliposikia ya kwamba tulikuwa tukiujenga ukuta, akaghadhibika, akaingiwa na uchungu sana, akawadhihaki Wayahudi, akanena mbele ya nduguze na mbele ya jeshi la Samaria akisema, Wayahudi hawa wanyonge wanafanyaje? Je, wakijifanyizia boma watatoa dhabihu au watamaliza katika siku moja? Je, watafyatua mawe, watayafukua mawe katika chungu hizi za kifusi, nayo yameteketezwa kwa moto? Basi Tobia Mwamoni alikuwa karibu naye akasema, hata hiki wanachokijenga angepanda mbweha angeubomoa ukuta wao wa mawe. Hiyo ni Nehemia sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Bwana Yesu asifiwe. Ukiangalia huyu mtumishi wa Mungu Nehemia alikuwa na safari. Ilifika wakati akaona ukuta wa Bwana, ukuta wa Yerusalemu umebomolewa, mji umebaki ukiwa, akiwa utumwani. Alipokuwa utumwani akamwomba Mungu na akamwomba mfalme, kwa sababu Mungu alikuwa pamoja naye. Mfalme akampa kibali cha kwenda kujenga. Na alipompa kibali, akampa hata kibali cha kukata miti, akampa kibali cha kuchukua kila kitu alichokuwa anakitaka kwa ajili ya matirio ya kujengea kule anakokwenda. Sasa wakati ameenda, yeye alipofika akawaambia Israeli, akawaambia wale wazee, akawaambia wale watu waliokutana nao katika hiyo sura ya 2 mstari wa 17. Akawaambia, kisha akawaambia Yerusalemu ulivyo, akawaambia mnaona hii hali hii dhaifu tulio nayo, jinsi Yerusalemu ulivyo hali ya ukiwa na malango yake yalivyoteketezwa kwa moto. Haya, na tujenge tena ukuta wa Yerusalemu ili tusiwe shutumu tena. Nikawaeleza habari ya mkono wa Mungu wangu ulivyokuwa mwema juu yangu, pia na maneno ya mfalme aliyoniambia. Nao wakasema, haya na tuondoke tukajenge. Basi wakatia mikono yao nguvu kwa kazi hiyo njema. Bwana Yesu asifiwe. Yaani hawa watu Nehemia akaweza kuwa-convince, akaweza kuwashauri, akaweza kuwashawishi kwamba ukuta huu mnauona wenyewe ulivyo ukiwa, lakini bahati nzuri nina kibali cha mfalme kwamba ninaweza kujenga sasa. Kwa hiyo wale watu wakajitia nguvu, wakasema tutaondoka, tutafanyaje? Tutaujenga. Lakini sasa wakati wamekuwa na mori wa kwenda kujenga, wakati wamekuwa na mori katika safari, wakati wamekaza mwendo, kama ingekuwa spidi ya gari, wakati wako spidi ya juu kabisa, wanakutana na Sanbalati. Sanbalati, msikie anawaambiaje. Anasema mstari wa 19, lakini waliposikia Sanbalati Mhoroni na Tobia mtumishi wake Mwamoni na Geshemu Mwarabu walitucheka wakatudharau, wakasema, ni nini neno hili mnalolifanya? Je, mtaasi ninyi juu ya mfalme? Ndipo nikawajibu nikawaambia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tukiacha aliyowajibu, maana yake hiyo aliyowajibu ndio ya kuambia msinipunguzie mwendo. Lakini angalia hii dharau, wanamwambia walitucheka kwanza. Yaani mtu anakuta unafanya kitu, mtu anakuta unapita mahali, anakucheka kwanza. Halafu walipomaliza kucheka wakasema, ni nini neno hili mnalolifanya? Je, mtaasi ninyi juu ya mfalme? Unajua, bahati mbaya huyu mtu anayemwambia hajui hata mahusiano, maelewano.
Sisi tunataka tukimaliza tuendelee mbele. Alafu mwalimu mmoja anayetufundisha anakuja anasema, ninaona 0 0 hapa, ninaona 4 4 hapa na 0 0 hapa. Yaani hapa sioni kabisa kinachoendelea. Hivi mnafanya nini? Bwana Yesu asifiwe. Mimi mwalimu mwingine alikuja akaniambia akasema, hivi wewe unafikiri maombi yako hayo ndio yatakusaidia? Wenzako mbona walikuwa wanaomba na hawakufaulu na hawakufanikiwa? Hizo zote ni kauli za kupunguza mwendo. Hizo ndizo kauli za kina Sanbalati na Tobia. Wanasema hivi kitu mnachokifanya kitu gani hiki? Mtaasi ninyi juu ya mfalme. Yaani wanaona walikuwepo waliotamani kujenga hawakujenga, walikuwepo wakaja wakaondoka. Nyie ni akina nani mpaka muweze? Hata watakwambia hii shule yako hii ni ngumu, wewe ni nani mpaka uweze? Hii biashara unayotaka kuifanya, wataanza kukuonyesha watu 10 walioshindwa hiyo biashara inayofanana na yako. Watakwambia yule unamwona alianzisha hii biashara lakini alishindwa. Tena ana akili kuliko wewe, tena amesoma marketing, tena amesoma kabisa accounting, tena amesoma kuliko wewe, alafu alifanya biashara kama yako lakini ameshindwa. Sasa wewe utawezaje? Hao waambie nyie ni akina Sanbalati na Tobia, msinipunguzie mwendo. Angalia Nehemia anachojibu hapa. Anawaambia katika mstari ule wa 20, ndipo nikawajibu nikawaambia, Mungu wa mbinguni yeye atatufanikisha, kwa hiyo sisi watumishi wake tutaondoka na kujenga, lakini ninyi hamna sehemu wala haki wala kumbukumbu katika Yerusalemu. Tuwe na majibu kwa wale wanaotupunguzia mwendo. Tuwe na jibu kwa yale mambo magumu yanayotaka kutupunguzia mwendo. Kuna Sanbalati na Tobia njiani. Tunaenda kweli, tunatamani kufanya mambo mazuri kweli. Tumeianza safari, tumeuanza mwendo. Tukaona katika mwendo huu kuna vita, kuna mambo mengi yanayotukuta, kuna watu wanaotukatisha tamaa, kuna watu unaovaa. Wewe unaona nguo yako umeishona vizuri imependeza, alafu anakuuliza sasa hiyo nguo gani nayo umevaa? Hiyo nayo ni nguo katika nguo. Waambie msinipunguzie mwendo, mimi mwenzenu naenda. Bwana Yesu asifiwe. Hatupaswi kupunguziwa mwendo kwa namna yoyote ile, kwa sababu wapendwa, tuko kwenye safari. Safari ambayo Yeremia alifika sehemu akasema ni heri ningekuwa jangwani kwenye kibanda cha wasafiri, maana aliona akikaa na wanadamu, wanadamu wanakatisha tamaa, akikaa na wanadamu, wanadamu wanavunja moyo. Kuna vitu vingi ambavyo vimetuvunja moyo katika safari. Kumbuka katika maisha yako hakuna jambo umelianzisha alafu watu wamekwambia haliwezekani na umeliacha. Umekaa chini. Hao walikuwa kina Sanbalati na Tobia, ulifaa kuwajibu kwamba nitasonga mbele kwa sababu ninaye Mungu na hii kazi ninayoifanya sitaiacha, nitaendelea nayo. Ikawa Sanbalati aliposikia ya kwamba tulikuwa tukiujenga. Sasa hapa kumbuka, walikuwa wanawazuia kwamba wasijenge ukuta. Sasa yeye Nehemia akakataa, akaendelea kujenga. Sasa huyo adui amekukuta hapa, haishii hatua ya kwanza, haishii pale kabla hujaanza biashara, amekwambia usianze. Haishii kabla hujaanza shule, amekwambia hii shule usianze, maana hii shule ni ngumu, hata fulani na fulani nao iliwashinda wakaishia katikati, kwa hiyo usiende, maana ukienda utaaibika, utashindwa. Haishii hapo, anaendelea. Ukisema ukang'ang'ania kuanza, anakuja sasa pale ambapo umeshaanza. Na saa nyingine anakuja siku ile ambayo umekutana na magumu huko kwenye hiyo shule. Anakuja siku ile ambayo umepiga mahesabu kwenye hiyo biashara ukagundua kuna hasara. Alafu anakuja anasema. Lakini ikawa Sanbalati na Tobia waliposikia ya kwamba tulikuwa tukiujenga ukuta, akaghadhibika, akaingiwa na uchungu sana, akawadhihaki Wayahudi, akanena mbele ya nduguze na mbele ya jeshi la Samaria akisema, Wayahudi hawa wanyonge wanafanyaje? Je, watafanyiza boma? Watatoa dhabihu? Au watamaliza katika siku moja? Je, watafukua mawe katika chungu hizi za kifusi, nayo yameteketezwa kwa moto? Basi Tobia Mwamoni alikuwa karibu naye, akasema, hata hiki wanachokijenga, angepanda mbweha angeubomoa ukuta wao wa mawe. Bwana Yesu asifiwe. Hawa watu kama yule mama aliyekuwa anaenda ili mtoto wake apone, anaenda kwa mfalme ili mtoto wake apate afya. Alitamani asikutane na mtu ambaye angesimamisha yule punda. Ndio akamwambia yule, hata tungekutana na mtu akatusimamisha, usipunguze mwendo nisipokuambia. Maana inabidi Bwana Yesu asifiwe. Yaani unajua, akatudharau wakasema, hivi hichi kitu unachokifanya kinaweza kikakufikisha kweli? Hivi hiyo shule unayosoma unaweza ukamaliza kweli? Hivi hapo ulipoanzia unaweza ukawa mfanyabiashara mkubwa kweli? Mbona kaduka kako ni kadogo? Mbona biashara yako hii ni ya ovyo? Unafikiri kwa kuuza karanga unaweza ukafikia sehemu ukawa na gari kweli? Unafikiri? Wakatudharau. Wakasema hiki unachokifanya, unafikiri kwa kuomba huo muda unaoomba unaweza ukapita kweli kwenye hilo jaribu? Bwana Yesu asifiwe. Lakini nikwambie kitu, hao ni akina Sanbalati na Tobia. Na nikwambie mwisho wa siku ukuta ulijengwa na kweli Sanbalati na Tobia walibaki wanautamani. Kwa hiyo maana yake ni nini? Tusikubali kupunguziwa mwendo. Kuna adui ambaye yuko anataka akupunguzie mwendo. Kuna majaribu yanakuja njiani yanataka kukupunguzia mwendo. Ninachotaka kukwambia ni kwamba akina Sanbalati na Tobia wapo, lazima tu watakuwepo, lazima tu utakutana nao katika hii safari, lazima watakuwepo kukatisha tamaa, lazima magonjwa, lazima majaribu, lazima mambo magumu yatakuwepo. Lakini nikwambie asubuhi ya leo, hayo mambo yasikupunguzie mwendo. Wewe songa mbele. Kama ulianza, kama umeanza, tumeambiwa wiki iliyopita kwamba tunapaswa kutoa kwa usahihi. Kama umeanza kutoa kwa usahihi, huko kuishiwa kusikupunguzie mwendo. Endelea mbele, maana hao ni akina Sanbalati na Tobia, wanatamani kutupunguzia mwendo. Wapendwa, tumeianza safari, tumeianza njia, tumeanza safari kuelekea uchumi wa juu, kanisa la BMCC. Lakini tukasema tunapoenda uchumi wa juu, hatuwezi kwenda sisi, haliwezi kwenda kanisa likawacha washirika. Maana yake lazima twende, tunakwenda na washirika wetu, tunakwenda na kila mtu, na watoto wetu, na ng'ombe zetu, na mifugo yetu, na mashamba yetu. Maana yake ni nini? Kanisa linapoinuka, shamba lako liinuke. Kanisa linapoinuka, biashara yako ifanikiwe. Kila kitu twende nacho, asiwepo mtu wa kukatisha tamaa. Maana wapo, sio kwamba hutakutana nao kwenye safari uliyoamua wiki hii kwamba unaianza. Kwa hiyo kuelekea hiyo hatima unayoiona, wana wa Israeli wapendwa walisafiri miaka 40, sio kwa sababu yoyote, kulikuwa na kitu kilichowapunguzia mwendo. Manunguniko yaliwapunguzia mwendo. Na Mungu akasema, nimewaacha mzunguke miaka hii 40 kwa sababu mmenikosea, mmenungunika mara nyingi mbele zangu. Kwa hiyo Mungu saa nyingine anaweza akakuongezea safari ya kuifikia hatima, akaongeza muda ukawa mrefu wa kufika pale unapoenda kwa sababu ya manunguniko. Ni mara ngapi umemwambia Mungu, yani Mungu mimi wa kunifanyia hivi? Yaani Mungu mimi kabisa, mimi nimekutumikia Mungu, yani mimi nimefunga alafu nafeli, haiwezekani. Bwana Yesu asifiwe. Kila jambo linalotokea katika maisha yako lina sababu, lisikupunguzie mwendo. Kwa hiyo leo ukifanya hapo ulipofanya, ukaona biashara leo haijaenda, sema asante Yesu kwa ajili ya leo, kwa sababu ninajua kesho biashara itaenda. Sema wewe Mungu, Mungu anayeanzisha kitu moyoni mwako, akakwambia anzisha hii biashara na ukaianzisha, anajua atakavyoiendesha. Kinachofaa ni nidhamu yako katika hicho kitu unachokifanya. Mstari wa 16, mstari wa 7, nitaanzia mstari wa 7 hiyo hiyo. Nehemia sura ya 4 mstari wa 7. Lakini ikawa Sanbalati na Tobia na Waarabu na Waamoni na Waashdodi waliposikia ya kuwa kazi ya kuzitengeneza kuta za Yerusalemu inaendelea na ya kuwa mahali palipobomoka panaanza kuzibwa, basi wakaghadhibika mno, wakafanya shauri wote pamoja kuja kupigana na Yerusalemu na kufanya machafuko humo. Basi sisi tulimwomba dua Mungu wetu, tena tukaweka walinzi mchana na usiku, na kwa sababu yao ili kuwapinga. Wakasema, Yuda nguvu zao wachukuao mizigo zimedhoofika na kifusi tele zipo, tusiweze kujenga ukuta. Nao adui zetu wakasema, hawatayajua wala kuona wala tutakapokuja kati yao, hata tutakapokuja kati yao na kuwaua na kuikomesha kazi yao. Kisha ikawa Wayahudi walipokuja, wale waliokaa karibu nao wakatuambia mara 10. Bwana Yesu asifiwe. Yaani hawa watu pamoja na hayo, pamoja na kwamba ukuta umeendelea kujengwa, pamoja na kwamba wewe umekaza kuendelea na safari ya wokovu, safari ya kuelekea kwenye mafanikio yako, safari ya kuelekea kwenye ushindi, hawanyamazi jamani, wanashinda, wanafuatilia. Shetani haridhiki na wala hakuna siku atakayochoka kukujaribu. Na kila siku anakuja kwa mbinu mpya.
Kulala wamefanya ibada. Wakisikia mjafanya, usiku huo mnavamiwa na wote, maana anakufuatilia mwendo wako kila siku. Kwa hiyo maana yake ni nini mpendwa? Unapokuwa katika safari hii ya kwenda mbinguni, usijisahau, usikubali mtu akupunguzie mwendo. Maana mwendo huu ni mwendo ambao hatupaswi kurudi nyuma, hatupaswi kupunguza spidi. Hakuna 50 Mungu kwenye huu mwendo. Ukishaanza, ukifika 100 usirudi 50, unaenda tena 100. Hapa ni kwenda mbele, hakuna bumps. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna mtu wa kumgonga kwenye hiyo zebra, wala zebra hamna. Yaani hapo ni kwenda tu mbele kwa mbele, wala ugongi, unaenda tu. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako usinipunguzie mwendo nisipokuambia. Maana wakati mwingine hata watu tunaoishi nao wapendwa, wametupunguzia mwendo. Wametaka twende vile tusipopaswa. Ulipoanza kama unasimama kwenye madhabahu kuhubiri, alafu ukishuka anakuambia sasa wewe ndio hivyo umehubiri nini sasa? Mimi nilishamuona mama mmoja amejitahidi, ameandaa somo lake vizuri. Alafu anaambiwa sasa wewe ndio hivyo umehubiri nini sasa? Yaani umesema upuuzi mtupu, sasa ndio umesema nini? Sasa niambie. Saa nyingine anayekwambia ni mkubwa kuliko wewe. Unasimama tena. Lakini nikwambie, mwambie huyo wewe ni Sanbalati. Mimi nitasonga mbele kwa sababu nimeanza safari na Bwana. Maana nikwambie mpendwa, hakuna aliyeanza anaweza. Hata mbuyu wenyewe ulianza kama mchicha. Hakuna mbegu inayofika kutoa maua isipoota ikiwa mbegu ndogo. Kwa hiyo maadamu nimeanza hiyo mbegu ndogo, usinidharau, nitaota, nitakuwa na maua tu. Nitakuwa na mimi, nitakuwa wa maana na mimi nitaweza. Leo unaniona kama siwezi, lakini ni heri yangu nimeuanza huo mwendo. Nimeanza na nitaendelea mbele. Bwana Yesu asifiwe. Acha hao wanaokukatisha tamaa. Waambie kuanzia leo kwamba nyie ni akina Sanbalati na Tobia. Hii safari nitaenda na nyie hamtakuwa na sehemu katika huo ufalme. Kila safari ina shida. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi huko unakokwenda waliotangulia wamekwambia kuna vita gani. Maadamu aliyekwambia uende ni Mungu, atakushindia na utatoka salama. Tena utatoka unang'aa kama dhahabu. Tukasema kama dhahabu hii ingekataa kupita kwenye moto, ikasema mimi sipiti kwenye moto, wapendwa, leo mimi hii pete nisingekuwa nimevaa. Hiyo hereni ya dhahabu uliyovaa usingekuwa umevaa. Tungekataa kupita hapo tulipopita, tusingeweza. Kwa hiyo ili uweze, lazima upite. Haijalishi watu wanakukatisha tamaa kiasi gani, wamesemaje wazazi wako, ndugu zako waliokutangulia wamefikia wapi. Kuna mahali nilienda shuleni, mtoto akawa ananiambia, anasema yani kwetu kila mtu hawezi kumaliza shule, akifika form 4 anabeba mimba, sijui akifika wapi. Sasa mimi nimelazimisha kuja form 5, sasa hivi ninaumwa. Asikupunguzie mwendo. Waliomaliza form 4 ni hao, walioishia huko nyuma ni hao. Wewe songa mbele, utaendelea. Inawezekana kwenu hawaolewi, wasioolewa ni hao wasiomjua Mungu. Maadamu unamjua Mungu utaolewa. Inawezekana kwenu hakuna mwenye gari, hakuna tajiri, hakuna mwenye hela, ni hao, lakini wewe hela utakuwa nazo. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tuende mbele. Cha muhimu ni nini? Usikubali hao wanaokuambia, usikubali hayo mawazo yakakurudisha nyuma, usikubali hizo ndoto zikakurudisha nyuma, maana ndoto ziko zinazoletwa na Mungu na ziko zinazoletwa na adui. Usikubali kupunguziwa mwendo. Huyu sasa mtumishi wa Mungu huyu tuliposoma kwenye kitabu cha Wafalme, mama Mshunami, alipofika sehemu kabla hajafika, Elisha alipotazama ng'ambo akamwona anakuja. Alafu akamwambia Gehazi, nenda ukamlaki. Bwana Yesu asifiwe. Unajua huyu mama majibu yake kwa Gehazi yanaonekana ni kama alikuwa amekasirika hivi. Yaani hataki Gehazi aingilie hiyo safari yake. Maana anamuuliza, mume wako hajambo? Akamwambiaje? Hajambo. Mtoto wako je? Hajambo. Unajua mtoto amekufa lakini anamwambia hajambo. Wewe mwenyewe sijambo. Yaani anamwambia haraka haraka kwa sababu anajua anakokwenda sio kwa Gehazi, ni kwa Elisha. Bwana Yesu asifiwe. Mwingine atakuja kana kwamba ndiyo hatima yako, lakini maadamu wewe unaona sio mwisho wa kule unakokwenda, sio kile unachokitaka, mwambie asikupunguzie mwendo. Na hivyo mwambie hatujambo. Anakwambia hivi ndoa yako iko salama kweli? Kumbe anatafuta kuchunguza uhuru wako. Mwambie ndoa yangu iko salama hata kama unalia. Mtoto wako hajambo, hajambo. Maisha yanaenda yanaenda. Unaishi kweli vizuri? Ndio. Umefaulu kweli? Nimefaulu.
Usiwaambie watu matatizo yako. Waambie hatujambo. Alafu sema kwa imani kabisa, usiwaambie yani mimi mtoto wangu amefeli. Yaani mimi hapa nina safu 6. Wengine wanafurahi. Maana walikuwa wanatamani usipate hizo, walikuwa wanatamani hata shule usiwepo. Eti wewe unaanza kuambia unajua mimi nimefeli. Hayo tunayasemaga baada ya kufaulu. Bwana Yesu asifiwe. Si unaona mimi saa hizi nakwambia nilipata 5. Unafikiria enzi hizo nilimwambia mtu nimepata 5? Sikusema, nasema leo. Kwa sababu hata nikikwambia hiyo 5 nilishapata na imepita na sasa hivi nina PhD, hainipi shida, ndio maana nasema. Lakini wakati wa kupata 5 sikwambii. Sikwambii eti nimepata 5. Unashangaa kanisa zima la BMCC linajua mtu kapata 0. Yaani huyu tulifanya kazi juzi amepata 0. Bwana Yesu asifiwe. Mimi yani mtu kwenye status tena mtihani wangu. Unajua mimi chuoni nilikuwa na tabia. Nampa mtu, namwambia mtu ajitungie swali, alafu alifanye, alafu nawapa wana, yani alafu nasahihisha mimi. Yaani anatunga swali analiandika mwenyewe alafu mimi nasahihisha. Bwana Yesu asifiwe. Sasa watu bwana wanajitungia maswali, wanayafanya na wanapata 0. Sasa mtu mmoja nadhani alipopata 0 kwangu akamuonyesha rafiki yake. Alafu rafiki yake akalipua kwenye status. Akaweka picha ya huyo aliyepata 0, alafu akamwambia I remember Dr. Lea, alafu alipotupa mtihani tukafanya alafu ukapata 0. Sasa hiyo status inatazamwa na watu wangapi mpendwa? Si wengi. Ni kwa sababu ulimwambia ulipata. Usingemwambia asingekulipua, asingekuaibisha. Kwa hiyo umeaibika mpaka hapo ulipofikia kwa sababu umemwambia mwenzio udhaifu wako. Usiseme. Bwana Yesu asifiwe. Usiseme. Maana kuna watu hapa tunapenda kusema vitu tusipoulizwa. Unajua mimi mwenzako usinione hapa, nina shida hii na hii na hii. Yaani watu wengine wanaona kama shida ndio raha, yaani shida ndio, unajua ukiwaambia watu shida zako ndio wanakuhurumia. Yaani ukiwaambia watu una shida basi wanasema jamani, yani ana shida jamani. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nikwambie shida zako zisikupe shida mpaka ukaanza kuzitangaza tu ovyo ovyo. Waambie watu hatujambo, mwambie jirani yako si jambo. Bwana Yesu asifiwe. Yaani wasio wanakuuliza tu wewe kila siku ni dhaifu. Kuna watu mpaka muonekano wao sasa wamekuwa ni hivi. Tukiwaona wameisha yani. Yaani tukiwaona tu hata hawajatuambia tunajua wana shida. Mwenzangu jipe moyo, haujambo. Bwana Yesu asifiwe. Haujambo mtumishi. Si ndio jamani? Wote hatu jambo. Yaani maana Mungu amekupa neema ya kuja hapa, haujambo. Sisi sote hatujambo. Ili huyo anayetaka kukupunguzia mwendo, inawezekana wengine unajua ni mchawi, alikupitia pitia usiku akaja kuangalia. Sisi kuna watu tulipokuwa tunaenda kwenye zile huduma, wanakuja usiku wanafanya mambo yao, alafu asubuhi wanajipitisha waone kama mmeamka au vipi, wanakuta mnapiga mswaki. Sasa mwingine anakuja kukuuliza ili aone lile pigo alilotuma jana limekuumiza au vipi. Mwambie si jambo. Hai, mmeamkaje leo? Hatujambo. Usimwambie katoto kalikabwa usiku mwenzangu. Kumbe yeye ndo alikaba, akitoka hapo anasema ha, kumbe nilifanikiwa. Mwambie haujafanikiwa mama, hatujambo. Bwana Yesu asifiwe. Hatujambo. Na kwa namna hiyo atashindwa hata anaanzaje kukuambia. Anaanzaje kukuambia, kukushauri kwamba sasa kama hamjambo, kama mtoto ndo kaamka hivyo, basi kuna mtu naomba si umpeleke kwake, anaweza akakupa dawa ya kumsaidia huyo mtoto. Atakwambiaje wakati umemwambia hatujambo? Utamwambia kwani mimi nimekwambia naumwa? Kwani mimi nimekwambia nina shida? Maana mwingine atakupata, kwani wewe una nini? Anasema sijalipa ada mwenzio, yani mpaka sasa hivi, alafu deadline ni leo na sijalipa ada. Anakwambia twende mahali nikupe hiyo ada. Hiyo umejiongezea jaribu lingine la kwanza kukataa. Unajua mimi huko mahali siwezi kwenda, maana hiyo ada ya udhalimu sitaki. Kwani usingemwambia? Angekwambia uende? Asingekwambia. Kwa hiyo atakayekuuliza mwambie si jambo. Maana huyu anayekuuliza sio wote wanakuuliza kwa nia njema, wengine wanataka kukupunguzia mwendo. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako usinipunguzie mwendo. Tusimame. Haleluya. Usinipunguzie mwendo nisipokuambia. Usinipunguzie. Familia yangu haijambo, ndugu zangu hawajambo. Usinipunguzie mwendo nisipokuambia. Kuna Sanbalati na Tobia, ndugu zangu watakuja. Tumeamua kuanza mwendo, tumeamua kuanza safari. Wewe ambaye Sisi tuliokuwepo tumeamua kuianza safari ya kuelekea huko kwenye mafanikio, na hiyo safari ndiyo